E bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Entertainment Trending. Mimi naitwa Katie the Air Personality. Niko na mengi ambayo tunatakiwa tusikilizane na tupige story hapa Stein TV siku ya leo. Tuko na story kutoka kwa Miriam Odemba, mwanamitindo mrembo maarufu kabisa kutoka nchini Tanzania. Ametoa ya moyoni kuhusiana na muonekano mpya wa Sishkiki, mwanamitindo na mfanyabiashara, baada ya kufanya marekebisho sehemu ya mwili wake, hasa sehemu ya usoni. Ameandika haya kupitia Instagram yake akiwa anaelekeza kwa Sishkiki: ungetushirikisha hata sisi dada zako tungekushauri, lakini miluzi michache imekuingiza shimoni, stress kama buku sasa hivi ina faida gani? Akaendelea kuandika na kusema kwamba okay, listen to me, ninakushauri kama dada yako sasa ni hivi, Watanzania wakitikisa kibiriti, ukijaa tu unalo, ila ukikaza wanatulizana matikiti chini ya maisha yako yanaendelea. Akaendelea kuandika, what to do now? Umeshafanya hivyo vitu, si kwa bahati mbaya, hold on kwa chochote kinachoendelea mitandaoni na hizi bullying, ila never do either mistake kwenye viungo vilivyobaki na kuomba sana sana, thank you. Wengine hawajapendezwa na uamuzi wa mrembo huyo Sishkiki, wakisema anafanana na Michael Jackson baada ya kuchonga pua yake, kuchonga sehemu ya macho, kuchonga sehemu ya mashavu. Mimi binafsi yangu namuona amekuwa mrembo. Maisha ni kufanya vile ambavyo unataka. Sijui kwa upande wako, unaweza kudondosha komenti yako hapo chini ukatuambia ni nini ambacho unakiona kwa Sishkiki. Lakini ujumbe huu wa Miriam Odemba kwa Sishkiki, je, una make sense au hau make sense? Hii ni Stein TV, mimi naitwa Katie the Air Personality.